Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako hii ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update ambazo ni za mastaa wote Afrika, nikizungumzia kipande cha Kenya, kipande cha Tanzania, UG nikimaanisha Uganda, Zambia, Zimbabwe, bila kusahau na pande zote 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 za duniani. So hapa ndio sehemu yako ambayo ni ya kuaminika kabisa, ambayo hakuna update ambayo inaweza kukupita wewe. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu tutakapoweka video yetu iwe rahisi sana wewe kuweza kuipata. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba vitu vinaendelea kuhappen, mambo yanaendelea kutokea. Tunaona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaendelea kufanya vitu vizuri, lakini wadada ambao wakionekana wakiwa na kismati na kupendwa na watu tofauti tofauti, kutokana kwamba wao kama wao wanaonyeshaga mapenzi kwa kila mtu na wanapenda kila mmoja ambaye yupo katika maisha yake. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kizuri sana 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 kwa upande wa TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiamini TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao watakuja kufanya vitu vikubwa sana katika soko la music. Lakini bana, bila kusahau TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisifika sana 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 kutokana na tabia zake nzuri, lakini pia matendo yake ya kuvutia. Hivyo watu wengi wamekuwa wakivutiwa na vile TanashaDonna Oketch alivyo, lakini pia na vile TanashaDonna Oketch anavyozidi kuishi. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kwa upande wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja anatamani awe na maisha fulani ambayo yeye kama yeye yangemfanya awe hasla, lakini pia yangemfanya aweze kukubalika na kila mtu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa role models wa watu tofauti tofauti, kwa sababu watu tofauti tofauti wamekuwa wakitaka kumwiga TanashaDonna Oketch kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akivifanya. E bana, moja kati ya wadada ambao waliweza kudeti na Diamond Platnumz nikimaanisha Zari the Boss Lady. E bana, Zari the Boss Lady this time anaonekana kabisa pia naye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana TanashaDonna Oketch. Na Zari amekuwa akiogopa kudhihirisha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali TanashaDonna Oketch, lakini tu akionekana kama vile akifanya kutoka kimoyomoyo. Lakini bana, mtu wa karibu wa Zari the Boss Lady ameonekana akifunguka na kusema kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye siku zote anawasiliana sana na TanashaDonna Oketch, na hata hii juzi ilivyotokea sekeseke na watu kama vile kumwataki kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba Diamond Platnumz ameweza kumchukulia TanashaDonna Oketch nyimbo yake. So kitu hiko hapo, Zari pia aliweza kumfariji na kumwambia kwamba lazima mzoe Diamond Platnumz ni mtu ambaye yuko unfair na ni mtu ambaye kusema za ukweli anazinguaga kinoma noma, kwa sababu Zari the Boss Lady tunakumbukaga wakati ule ambao aliweza kuachana na Diamond Platnumz, aliweza kwenda kumwanika Diamond Platnumz BBC na kuongea mambo mengi sana na kusema kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye hajiheshimu, kwa sababu haiwezekani wewe una mwanamke ndani ambaye anakupa kila kitu halafu wewe unaenda unamsaliti. So kitu kile pale kiliweza sana kumuumiza Zari the Boss Lady, lakini pia ilifikia hatua mpaka akasema kwamba hawezi kumsamehe Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa Mobetto ndio mtu ambaye aliweza kusababisha mapenzi ya Zari na Diamond Platnumz kuweza kukatika. Alisema hana problem na Hamisa Mobetto, lakini tu kutokana na kile kitu ambacho aliweza kukifanya, kwa hiyo hawezi kumsamehe katika maisha yake. So Zari the Boss Lady tunamwona ni mwanamke ambaye siku zote tunajuaga ni mtu wa aina gani, kwa sababu ni mtu ambaye bwana ukizingua yeye haonagi hasara kuja kukuchana live, lakini pia kukuongelea live huwa haogopagi mtu, kwa sababu Zari the Boss Lady tumemwona mpaka akimwongelea Diamond Platnumz tu pindi pale ambapo angezingua, lakini watu wengi wakijiuliza this time kama vile Zari the Boss Lady anaonekana kuwa katika upande wa Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakizusha maswali mengi na wakisema kwamba kama vile Zari the Boss Lady anajipendekeza kwa Diamond Platnumz ili aweze kueleweka au ili aweze kuwa na Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli hauwezi kuongelea 100% kwa sababu you never know Zari the Boss Lady anawaza kitu gani, lakini pia huwezi jua kwamba Diamond Platnumz anawaza kitu gani. So anything can happen kwa sababu hii ni dunia na chochote kinaweza kuhappen. Anything can happen in this world because there is a lot of things ambavyo visha happen na watu hawajategemea kama vinge happen, lakini ndio hivyo visha happen. So mtazamaji wangu, vitu kama hivyo ama masuala kama hayo ya TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady kuwa karibu kwa sasa hivi na kuonekana kama vile Zari the Boss Lady kuonekana kumkubali sana TanashaDonna Oketch ni mambo ya kawaida, kwa sababu always, siku zote kila mtu anapenda mtu anaojielewa. Kwa hiyo Zari the Boss Lady yuko sahihi kabisa kuonekana kumkubali TanashaDonna Oketch, kwa sababu hata kama ni wewe lazima ungemkubali mtu yoyote ambaye wewe kama wewe unamwona kabisa anajielewa na anaweza kufanya kitu chochote pamoja na wewe. Siku zote tunaona kabisa watu wengi wameshindwa kujielewa na ndio maana wamekuwa wakipotezewa na watu tofauti tofauti, kwa sababu hakuna mtu ambaye atataka rafiki bwegi wala hakuna mtu ambaye atataka kuwa na ukaribu na mtu ambaye hajielewi. Bali TanashaDonna Oketch imekuwa ndoto ya kila mwanamke na kila mtu akionekana kama vile akimkubali sana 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 TanashaDonna Oketch, si kwa sababu ya uzuri wake wala si kwa sababu ya kitu gani ambacho amekuwa nacho, bali ni kutokana na zile adabu na zile hustling zake. Hivyo moja kwa moja watu wengi wamekuwa wakipenda ile lifestyle, lakini pia wakipenda zile njia ambazo TanashaDonna Oketch aliweza kupitia. So kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana, lakini pia kikimgeia sifa kubwa sana TanashaDonna Oketch, na vile vile watu wengi wakiamini kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wame be blessed kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana mafanikio yake yanaonekana yakiwa juu juu na yakiwa waziwazi kabisa, na watu wengi hawaamini kama kweli TanashaDonna Oketch angeweza kufika pale ambapo angeweza kufika, lakini tunamuona yes, ameweza kufika na anaendelea kufika na anaendelea kukimbiza kinoma noma. Watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi, lakini all in all lazima ujue kabisa Zari the Boss Lady one day na TanashaDonna Oketch watakuja kumaliza kabisa tofauti, na tutakuja kuona wakiwa karibu kabisa kama alivyokuwa TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto. Mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.